Haleluya. Mungu awabariki. Mungu anatupenda sana. Jina lake libarikiwe kwa yote anayotutendea. Leo mada yetu ni kuhusu kuiheshimu sheria ya nchi. Kuiheshimu sheria ya nchi si nchi yako tu, hata nchi ya kigeni. Maana nimebezi sana kwa watu wanaoishi nchi za kigeni. Hivi umeshawahi kwenda kwa mtu fulani, umemtembelea, ukaenda ukakuta kabla ya kuingia ndani wanavua viatu, lakini wewe ukasema hapana, mimi siwezi kuvua viatu kwa sababu nitapata michanga nini nini, miguu yangu ni misafi, siwezi kuvua viatu. Ukaongea vitu vingi, ukaingia na hivyo viatu hadi ndani. Hivi unafikiri mwenye nyumba anapokuona wewe una viatu ndani na yeye kavua viatu, atakuelewa kweli? Mimi nafikiri jibu ni kwamba hatokuelewa. Akiwa mstaarabu hawezi kukugombeza, lakini naamini akiwa muungwana zaidi atakuita na atakuambia kwamba ulichokifanya si kitu kizuri. Maana ustaarabu wa hapa, utaratibu wa hapa ni kwamba unapoingia ndani, kabla ya kuingia unavua viatu kwa ajili ya michanga ya ndani inaweza ikaingia. Kwa hiyo huo ndo utaratibu ambao yeye amejiwekea ndani mwake, na hivyo hivyo ndivyo ilivyo hata kwenye sheria ya nchi. Ndugu yangu, kwenye nchi za kigeni tulivyotoka nchini kwetu, tumekuta sheria zipo na sheria zinahitajika kuheshimiwa. Unajua, mara nyingi tunakuwa watu wa kuzidharau sana sheria za ugenini kwa sababu ya tabia fulani ya mazoea. Lakini nikusihi ndugu yangu, nchi ziko tofauti. Kuna nchi zinajielewa. Sina maana ya kutukana nchi yoyote, lakini hii ni experience ambayo ninayo baada ya kuishi nchi za watu na nchi yangu pia. Naielewa kwamba kuna nchi ambazo ziko serious. Ndugu yangu, nikuambie kitu kimoja. Kuiheshimu sheria ya nchi ni neno la Mungu. Kuiheshimu sheria ya nchi ni kuwa na hali ya ustaarabu ndani yako. Maana neno la Mungu linasema tuwaheshimu wenye mamlaka. Kumheshimu mwenye mamlaka haimaanishi utakuwa unamwabudu au utakuwa mtumwa wake, lakini ni kulingana na kitu ambacho nchi ilichagua kwa ajili ya kuongoza nchi. Sheria imechaguliwa na watu wa nchi kwa ajili ya kuongoza nchi yao. Sasa leo wewe unavunja sheria, naamini sheria itachukua mkondo wake. Mtoto wa Mungu anatakiwa kuiheshimu sheria, kwa sababu hakuna uongozi ambao Mungu hautambui. Uongozi wote unatokana na Mungu. Kwa hiyo leo, ndugu yangu, naomba uwe ni mtu ambaye unachunguza kila kitu. Sheria ya nchi ni sheria ambayo tunatakiwa kuiheshimu kama watoto wa Mungu, maana hapo utakuwa unafanya mapenzi ya Mungu. Heshimu sheria ya nchi na sheria nayo itakulinda, maana unapoiheshimu sheria hautaogopa chochote, uko huru. Huwezi kumwogopa polisi na wewe huna kosa, huwezi kumkimbia askari na wewe sio mhalifu. Kwa hiyo wahalifu ndio wanajua kile walichokitenda, ndio maana wanakimbia na kuwa na wasiwasi.
Lakini kama wewe unaishi kulingana na sheria, haina haja ya kuogopa kitu chochote. Kwa hiyo ndugu yangu, idea yetu leo ni kwamba tukiwa kwenye nchi zetu, tukiwa nchi za kigeni, tusivunje sheria. Tuishi kulingana na sheria ya nchi, maana pia ni mapenzi ya Mungu. Mungu anatuambia tuwaheshimu wenye mamlaka. Na pia Biblia inasema hakuna uongozi ambao Mungu hautambui. Hakuna uongozi ambao unakuja tu bila Mungu kujua. Ina maana kila uongozi unatokana na Mungu. Kila uongozi ni mapenzi ya Mungu. Barikiwa na hilo, na Mungu awabariki sana. Amen.